Haki haipo bila wajibu, na kila mmoja akijituma, kila mtu, mimi sikumbuki kutumwa na napata shida kumpushi mtu. Lazima tutengeneze mekanizmu ya watu kuwajibika bila kusukumwa, na ndio itaondoa kesi, kwa sababu nikikusukuma utasema dokta kanifuatilia, dokta ananionea. Sasa mimi nakufuatia kwa sababu gani? Kazini tunaingia saa 1:30, fine, muda wa kutoka ni saa 9, si ndio? Lakini kwani wewe ukifika saa 11, 12, saa 1 kesi inatoka wapi? Kwa sababu unafanya kazi ya ibada. Hakuna kazi nzuri kama hii tunaifanya sisi. Watu wana stress zao, watu wana shida zao, watu hawana nauli mifukoni, watu wako desperate. Basi tuweke mazingira rafiki ambayo yatatufanya sisi wote tupate ile neema na rehema za Mwenyezi Mungu.
Hospitali hii ni miongoni mwa hospitali changa hapa nchini, ina takriban miaka 3 tu na sehemu. Kwa hiyo tumeanzia mbali, kwanza kuhakikisha tunapata watumishi wa kutosha. Naishukuru serikali ya awamu ya 5 imefanya jitihada kubwa, tumepata watumishi wengi na hatimaye sasa imefikia hatua ya kuweza kuunda baraza. Kwa hiyo ni kwa kweli niseme kwamba ninayo furaha kubwa sana kwamba sasa tumepata chombo ambacho kinatuunganisha, ambacho kitaongeza tija kwa watumishi, lakini pia mtumishi anapokuwa masuala yake yametatuliwa, kuna imani kubwa kwamba kutakuwa na mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa baraza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi ile hotuba yako, unajua wewe unaongea polepole, lakini hotuba yako ni fundisho tosha kwetu sisi wajumbe wa baraza. Kwa hiyo tutaendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo umetuelekeza, yale ambayo umetuasa, ili tuhakikishe kwamba sisi kama viongozi wa baraza hili, kama wajumbe, tuwe mfano kwanza kwenye taasisi yetu, lakini tukusaidie kuisukuma gurudumu la Wizara ya Afya.